Zaidi kisiasa. Tunaambiwa kwamba ardhi ya wafugaji inachukuliwa yote, haibaki hata punje moja. Sasa nikaji Simanjiro inachukuliwa yote kabisa. Sasa mimi nakaa nawaza, hivi ardhi Simanjiro yote inachukuliwa, inapelekwa wapi? Nasemekana inafanywa ni maeneo ya wanyamapori peke yake. Halafu sisi tu hapa tunahama kwenda wapi kama watu wa Ngorongoro? Tuliambiwa hivyo, tunahamishwa kama watu wa Ngorongoro. Halafu hii fedha, hii kituo cha afya, hivi kuna nyumbu pia watakuja kutibiwa hapo kwenye kituo cha afya? Maana serikali imeweka hela na bado kuna milioni 70 ambayo mapato yako ya ndani yanakuja. Lakini tunaambiwa kwamba inaondolewa. Hiyo hamna kitu. Kwanza unapewa short, ukijaribu kuchunguza mtu anakuacha pia. Ukimwambia kwani hebu niambie, nipe habari kamili.
Yaani ukianza kuhoji
Ni nini? Ukihoji sana sana mtu anakuacha. Yaani hakupi yule ambaye anakupa habari. Lakini kwa sababu watu wetu wanakuwa na uelewa kidogo ambayo haiendi ndani sana, wanakuwa ni shida. Lakini Terrat hii mimi nilishawaambia, mimi siamini katika hilo. Kama lipo kweli inatakiwa isije kwa sura hii. Kwa sababu huwezi kuniambia tunahamishwa alafu hapa nyumba ya walimu imeletwa fedha. Mwenyekiti, hii hela zimeletwa hapa. Sasa tunaletwa mahali tunahama. Maji iko hapa milioni 700. Tunaletewa maji alafu tunahama. Na tunaambiwa tuweke manyumbani, na sera ya CCM ndio inasema hivyo. Na tumeambiwa kabla 2025 watu hao wamepata maji majumbani. Majumbani wapi wapi wanahama. Sasa hii mchanganyiko inatoka wapi? Sasa hiyo pia ndugu mwenyekiti, inatakiwa uliendee hili na mkuu wa wilaya ili muangalie, kwa sababu watu wetu hawa watakaa kujenga hofu fulani ya kuambia wanahamishwa, wakati ambapo hatuoni hiyo dalili, hatujaona kwenye kitu chochote. Barua inayotembea inawezekana ni kweli au sio kweli, lakini ili iwe kweli si lazima basi iwe document halali ya serikali. Sasa ndugu zangu, mimi watu wa Terrat nilishawaeleza, toeni hofu. Watu walikuwa wanataka kuuza mashamba yao, wanataka, yani mtu anataka kumshikiza bwana DC hapa ili yeye awe salama, ili yule aje achukue yeye. Kwa hiyo nikamwambia watu msiwe na hofu, hakuna namna yoyote ya serikali kuhamisha watu. Wanawahamisha wanapeleka wapi na ni kwa sura gani? Sasa hiyo haiingii kwenye masikio ya watu. Mheshimiwa.
kwamba kuna plani ya wilaya ya Simanjiro kuwa eneo la hifadhi. Jamani, ili naomba tuongee, nitaongea kwa kifupi, kwa utulivu, tuelewane. Wilaya ya Simanjiro ina vijiji vingapi? 56. Sawa? Vijiji 50 na ngapi? 56. Kwenye hivyo vijiji shule zipo hazipo? Zimejengwa. Kwenye mpango wa Rais Samia aliyofanya, tena ameufanya yeye mwaka 2021 alipoingia, wa kujaribu kuongeza madarasa kwenye vijiji, kupunguza, na kwenye sekondari kujenga madarasa mapya ya maarufu madarasa ya Samia kwa gharama. Mwanzo tulikuwa tunapewa milioni 20, baadaye tumeenda kwenye milioni 25 kujenga hivyo vijiji. Na shule zetu za Simanjiro zimepewa hazijapewa? Hayo madarasa wamejengewa tembo, wamejengewa fisi, wamejengewa chui. Kwamba kuna mtu anaweza kawa anatoa hizo fedha azipeleke Simanjiro zikajenge, na kuna mpango wa kuondoa madarasa. Kuna vituo vya afya ambavyo vinaongezwa na saizi kuna pesa nyingine. Kwa mfano kule tulienda tarafa ya msitu wa Tembo kule kuna plani tunaenda kupeleka kituo cha afya na vinajengwa. Vingine mimi nimefika kazi zangu za kwanza kabisa na mkuu wa mkoa, vinajengwa vituo vya afya. Hivyo vituo vya afya wamejengewa tembo, wamejengewa wanyama. Unaambiwaje ile eneo litakuwa eneo la hifadhi? Hapo wewe unaambiwa kwamba ambayo imepanga kufanya hivyo ni serikali. Serikali si ndio? Kwa mfano hapa serikali si mimi, si ndio msemaji wa serikali?
Wewe unakomaa na jambo ambalo waziri wa maliasili na utalii tumemuuliza, si mambo mimi nimefika yanasemwa, anasema hakuna kitu kama hicho. Wewe unasema kipo, wewe ni nani? Mkuu wa mkoa nimefika, kuna jambo hili linasemwa, nilizungumza naye, anasema sina taarifa ya jambo hilo. Simanjiro ni wilaya kama wilaya zingine, tunaendelea kupanga mipango ya maendeleo kwa ajili ya Simanjiro kama mipango inavyopangwa kwenye wilaya zingine. Hakuna restriction yoyote. Kwa sababu kama kulikuwa kuna huo mpango, angalau tungeambiwa sasa hizi bwana, msilete shule mpya, vituo vya afya vipya, hamna kupeleka umeme. Kupeleka umeme is expensive my dear.
Unajua jambo haliko hivi, unaenda kueleza vingine. Hata kama hujalijua hilo jambo vizuri, si utafute ulifahamu, si uvute subira ufahamu, alafu ndio uliseme, badala ya kwenda kusema uongo na kwenda kuwachanganya watu na kuwazushia watu taharuki na hofu, wakashindwa kutulia na kupata amani na usalama katika maisha yao ya kila siku. Hakuna sababu ya viongozi wanaochaguliwa kuwa wapotoshaji. Kiongozi mzuri pia ni yule anayeshawishi watu, wanachama wenzake, na yeye mwenyewe akipende chama chake, aipende serikali yake, ampende rais wetu. Tufe kwa ajili ya rais wa nchi.